Uchaguzi mkuu. Kwa sasa hivi tuingie katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari Caroline B anashughulikia hali ilivyo katika maeneo hayo na kufuatilia taarifa pindi zinapochipuka katika kaunti ya Nakuru. B, kufikia sasa hali iko vipi? Je, bado kuna foleni au wenyeji wamekamilisha shughuli ya upigaji kura?
Hujambo Zubeida, bado kuna foleni hapa na watu wamesema kuwa wamekita kambi kuanzia mida ya asubuhi na hadi sasa hawajaweza kupiga kura, na labda tu unapoona huko nyuma yangu ni kuwa foleni bado ipo. Watu wanasema kuwa shughuli yenyewe ya kupiga kura haiendi kwa haraka. Wanasema kuwa kuna hitilafu ya mitambo. Watu walioweza kufika hapa kuanzia mida ya saa 1 asubuhi, wengine kuanzia wakati huo na hadi sasa bado hawajaweza kupiga kura. Wengine wameamua tu kuketi pale kungojea hadi wakati ambapo mitambo yenyewe itaweza kutengenezwa. Na labda tu niweze kuzungumza na baadhi ya Wakenya ambao wamejitokeza hapa kupiga kura, samahani, kutueleza ni nini haswa shida katika eneo hili. Labda naweza anza na mwanadada mmoja. Sogea madam. Kuja tu hapa, kuja hapa kando yangu. Nieleze shida iko wapi?
Shida yangu ni fingerprint na nikienda kupiga kura wananiambia ningoje ningoje. Nimekuja hapa saa 9 mpaka saa hii sijapiga kura.
Kwa hivyo kuna shida gani na fingerprint yako?
Hazijichukui, ni mkono yangu nakuwa mgonjwa.
Kwa hivyo huyo ni mwanadada ambaye ana changamoto za kimaumbile, lakini hadi sasa bado hajaweza kupata nafasi ya kupiga kura. Labda nizungumze tu, shukrani mama, labda tu nizungumze na Wakenya wengine watueleze kuwa shida iko wapi hasa ya kimitambo ambao waliweza kufika hapa mida ya asubuhi. Labda naweza zungumza na wewe mama, umekuja hapa kuanzia saa ngapi?
Nilikuja hapa saa 2 na sijapiga, lakini sitatoka hapa mpaka nipige.
Kwa hivyo kuna shida gani? Ulifika hapa asubuhi hadi sasa bado hujapiga kura, kuna shida gani?
Wanasema mashini si mzuri, wanasema sijui ni nini, hata tujajua ni nini. Tunarudi nyuma, tunaenda mbele, tujajua ni nini iko huku ndani.
Haya, sawa, acha nitafute Mkenya mwingine atueleze shida haswa iko wapi. Ulifika hapa saa ngapi mama?
Nilifika hapa 6 na sijapiga kura. Tunaambiwa ni hitilafu ya mitambo. Na sitatoka.
Kwa hivyo IEBC wamejaribu kupata suluhu kwa jambo hilo.
Wamekaa sana, saa hii ndio wamepata.
Haya Zubeida, hali ilivyo katika eneo la Railways ambapo watu bado hawajapiga kura. Watu walifika hapa mida ya saa 1 asubuhi, wanasema kuna shida ya kimitambo na ndiposa IEBC kwa sasa inajaribu kutatua swala hilo. Ile system ya integrated system ilikuwa imekwama for a period of 30 minutes na hadi saa hizi bado haijatengenezwa, lakini maafisa wa IEBC wanasema kuwa wanajaribu kutafuta suluhu kwa shida hilo. Zubeida.
Naam, shukran Caroline B ambaye amekita kambi katika kaunti ya Nakuru, ambapo tumesikia wenyeji wakilalama kuwa shughuli nzima ya upigaji kura imecheleweshwa na tunatumai kuwa itaweza kusuluhishwa ili wao kupata nafasi kupiga kura. Awali, mtazamaji, Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa IEBC aliahidi kuwa kila mmoja atapewa nafasi ya kupiga kura kwa mujibu wa sheria, kwa kuwa sheria imenakili kuwa kila mmoja atapata masaa 11 kushiriki shughuli ya uchaguzi. Sasa tunaona ni mwendo wa saa 10:30 hivi na baadhi bado wanasema hawajapiga kura. Ni shughuli ambayo tunatarajia kwamba huenda basi ikaendelea hadi kesho, lakini sisi tuko hapa macho na wanahabari wetu nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki kufuatilia kile ambacho kinaendelea katika shughuli nzima ya upigaji kura. Sasa hivi tupumzike kidogo, kisha tutarejea na mengi zaidi, wanahabari wetu wakiwa katika sehemu zote za nchi.